Sasa asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Kwanza mimi nataka kuongea kwa yule mkonga ametoka hapa anatuambia ametoka Kakamega. Yule mkonga ametoka hapa, oh, umewahi ona
Order, order, order. Acha ongee.
kama unataka kuongea ungepewa mic tafadhali. Acha mimi niongee yangu. Asante Bwana Spika. Nataka kwanza na hii yule mkonga ametoka hapa anaitwa Asamba. Mwenye ametoa paybill kukoni watu. Bwana Spika, ni uchungu kuona Wakongo tumewakaribisha pale Western wanakuja kupinga Sifuna. Ni uchungu sana. Uchungu. Ni watu wenye tumesaidia wanauza kahawa hapa Jacaranda. Tukawauzia shamba pale Kakamega, wanakuja kutusumbua. Sasa mimi nataka kuingia kwa mada Bwana Spika. Mambo ya Sifuna. Bwana Sifuna amefanya sisi kama jamii, we are proud of him 100%. Na sisi tunakufuata 100%. Na kama wewe ulikuwa mwanaume, sababu mlitumia Didmus Barasa, ile unaona ile kwa kofia ka Didmus Barasa kale ka red. Angejaribu kuleta nyefu nyefu. Angejaribu kuleta nyefu, mngepata kofia kwa sababu mwili yake inatoshana hivi, mngepata kofia peke yake. Kwa sababu kofia ndio mkubwa kuliko mwili. Angejaribu kuleta hizo makuni ama ile chopa anatembeanga naye pale juu. Ati anakuja kuinterrupt mkutano ya Sifuna. The sixth president, haki ya Mungu ungejionea. Ungejionea. Sisi tunataka kusema hivi. Kijana yetu Edwin Watenya Sifuna. Nimeona mgonga amesema ati hauna nyumba. Mimi nataka kusema hivi. Mwenye anasema hauna nyumba anaishi hapa Soweto kwa nyumba ya mabati hata 2500 anashindwa kulipa. Na huyo ndiye anasema Sifuna hana nyumba. Sisi tunataka kusema hivi kama jamii. Tafadhali. Tunataka kusema hivi. Sifuna, wewe toka nje. Enda uminyane na huyu Kasongo. Huyu mtu mwenye ametunyanyasa zaidi wa Kenya. Ruto amenyanyasa wa Kenya zaidi. Enda utoa huyo William Samoei Ruto kwa hiyo kiti, hiyo kiti saini yako. Mambo ya Babu Owino. Mambo ya Babu Owino. Mimi nataka kusema hivi. Kuna kuanga na protocols. Babu Owino sahi kwa hii mambo ya Linda Mwananchi ni mkubwa hapa juu. Hawezi alikwa kwa uwanja na machunia. Babu yule mtu alikuwa anafaa kumwalika ni the sixth president Edwin Watenya Sifuna. Sio mtu anaitwa kwa flow na mtoto mdogo. Ndio maana sisi tulimwambia afuate protocol. Lakini watu wengine na mtu mwenye anaongelea hii mambo yote wale wametumwa na Ruto hapa.
Hakuna.
Sisi tunajua Babu Owino ndo governor wa Nairobi. Na hata babu mwenyewe anajua bila Mluya hapa Nairobi babu hawezi pata kiti ya ugavana. Saa hii hao Wajaluo wanasema ati oh, babu ni Muhindi aende kwao. Wanataka kupea Sakaja. Bro, mimi ndo naongea. Kama unataka kuongea shika uongee.
Bwana, toa koti kwa kamera, toa koti. Toa koti kwa kamera.
Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi kama watu kutoka Western tunasimama na Babu Owino kama governor hapa Nairobi. Na kama watu wanamkataa, sisi tutasimama na yeye. Wale watu wanasema Babu hawezi kuwa governor. Siku ya uchaguzi ikifika, watahangwa magari, wao wataenda kupiga kura. Hao ndio watu wamehangwa magari all along, wameangusha Raila Amolo Odinga. Baba amekufa akilia, hajakaa kiti ya president kwa sababu ya hao watu kama akina Ojiro. So sisi namaliza nikisema hivi, mambo ya Kalonzo Musyoka. Unajua Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka tumweke tu kwa watermelon na tumfunikie ndani. Kwa sababu mahali imefikia Kalonzo ni kama amepata kama msichana kadogo ka 23 years kamemshikilia, anapata chote yenye hajawahi pata miaka hii yote.
Iuso ini cha. Iya.
Na wanaume wanatembea, Kalonzo amejifunikia na kamtoto kadogo. Kama haka kamtoto mimi natoka hapa kesho niende Tseikuru, niende ni confirm kwa kusema ukweli Kalonzo yuko ako Kenya. Kama hayuko Kenya tutakutafuta na simu ndugu yangu. Niko na namba ya ndugu yako anaitwa Lawrence. Nitampigia simu nimuulize uko Kenya ama uko hii Germany.
Ako State House.
Na kama uko Germany utuambie unafanya nini Germany.
Ako State House.
Sisi tumechoka kila wakati Kalonzo Musyoka ati unataka kubebwa. Kila saa unataka kubebwa. Kalonzo, toka nje, unatuchokesha kama watu wa upinzani.
Wacha aongee.
Haya. Order, order.